Mipango ya serikali ya kuunganisha usimamizi wa mamlaka ya bandari, kampuni ya mabomba ya mafuta ya Kenya Pipeline na shirika la reli nchini Kenya Railways inakosolewa na wanaharakati katika kaunti ya Mombasa. Wanadai mpango huo utasababisha bandari ya Mombasa kudhibitiwa na serikali ya China kwa sababu ya deni ambalo China inadai Kenya kutokana na ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Wanaharakati walikutana leo katika hafla ambapo walipinga vikali kile wanadai ni njama ya kuisalimisha bandari ya Kenya kwa kampuni inayomilikiwa na Uchina. Wanadai mpango huo wa kuunganisha usimamizi wa KPA, KRC na KPC utapelekea kampuni ya African Star Railways Corporation ambayo inamilikiwa na kampuni ya China Road and Bridges Corporation kudhibiti bandari ya Mombasa.
Haiwezi kuambiwa kwamba kwenye vyombo vya habari kwamba China wameshaichukua port. Port imeenda na sasa jina pia la Kenya Port Authority limeshakufa sasa.
If we clearly define the benefits of the merger kwa mwananchi wa kawaida, we have no problem. But mambo haya yanafanyika kisiri, ndio maana tunasema ndoa hiyo si halali, hatuitaki.
Wanadai shirika la Kenya Reli limeshindwa kulipa deni la Uchina kutokana na ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
Koti zenyewe zimesema kwamba that SGR procurement was illegal. Leo hii, unfortunately, serikali is finding means and ways of servicing an illegally procured deal.
All powers and authority over KPA will therefore be silently transferred to ICDC, and KPA Management Board will not have any powers to make any decisions on investments which will now rest on the ICDC board in Nairobi.
Haiwezekani rasilimali za wananchi ziwe zinachukuliwa bila wananchi wenyewe kuhusishwa.
Wanasema hafla ya kutia saini makubaliano ya kufanikisha mapendekezo hayo itaandaliwa kesho. Aidha, wanasisitiza ni kinyume cha sheria kuunganisha idara tatu za serikali kuwa moja bila kuhusisha bunge la kitaifa pamoja na seneti. Wanatishia kuandamana iwapo serikali itaendelea na mpango huo. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.